Tuko hapa na moja katika familia hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara ambao wananufaika na suala zima la uzalishaji wa miti, na kubwa zaidi tunaambiwa kwamba wilaya ya Kiteto ni moja kati ya wilaya ambayo hivi sasa zinatajwa kuathirika au kuanza kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi, na hii inatokana na kile kinachoelezwa kuwa ni shughuli za binadamu, kwamba wafugaji kwa namna moja ama nyingine wanachangia uharibifu wa mazingira, lakini pia kilimo nacho kimetajwa kuharibu mazingira kwa namna moja ama nyingine. A24 TV Online tuko hapa, tutazungumza kidogo na hii familia kwa sababu tunaambiwa kwamba wao wamebadilisha changamoto hii kuwa fursa kwao. Ni kwa namna gani? Watatuambia. Habari za saizi?
Salama za kwako.
Nzuri. Jina lako nani?
Naitwa Hawa Munga, nipo Kaloleni,
Upo wapi? Kaloleni eneo gani?
mtaa wa TG.
TAG. Naam, hebu tuambie maisha yako yakoje hivi sasa, kwamba ulianza kuishi hapa miaka ya lini, ulikuwa unafanya shughuli gani na sasa hivi hali yako ikoje? Karibu.
Kwa kuishi nilianza kuishi hapa ni muda toka 99, lakini hii kazi ya uoteshaji wa miti na mwaka kama wa 8 sasa. Na hii kazi naifanya tu maana nimeizoea, iko kwenye damu na ina manufaa na mimi na familia yangu pia. Na pia kuna changamoto ambazo nazipata, soko sana sana ndo linanisumbua, lakini najitahidi kwenda magulioni, naipeleka miti yangu magulioni na napata watu ambao wananunua kwa wingi, ambao wana mashamba yao makubwa, ndio wateja wangu niwategemea sana sana.
Aha. Aha. Kazi hii unasema kwamba una miaka 8 hadi hivi sasa, na manufaa ambayo unayopata ni yapi?
Nayapata maana natunza familia yangu.
Hebu tuambie namna ambavyo unaifanya familia yako kuwa na furaha kwa zoezi tu hili la upandaji wa miti.
Maisha tu yanaenda yanasonga kama kawaida, nawasomesha watoto wangu na naishi tu vizuri.
Na mpaka sasa hivi kuna watoto wangapi ambao ukiwaona unaweza ukasema kwamba kweli hawa watoto miti au uzalishaji wa miti ndio uliofanya hawa watoto waweze kupata elimu?
Watoto wangu niliowasomesha wawili na hii kazi yangu ambayo ninayo.
Na sasa hivi wameshafikia kiwango gani cha elimu?
Mwingine alishamaliza form 4 yuko chuo, na huyu yuko form 3 anaendelea na masomo.
Na hebu mwambie mtazamaji hivi sasa, isingekuwa hii miti hawa watoto wangepata elimu?
Sio rahisi, maana ndio kazi yangu ambayo naitegemea. Kwa hiyo inafikia msimu ule wa mvua ndio napata wateja kwa wingi. Kwa hiyo ninapowapata wale wateja, nauza miti. Kama kuna lengo ambayo nimelipanga, basi nitaweka pesa zangu taratibu mpaka natimiza lile lengo.
Na bila shaka uzalishaji wa miti mara nyingi unafanyika wakati wa masika, si ndio?
Ndio.
Na wakati wa kiangazi hali inakuwaje?
Hali inakuwa ngumu kwa sababu kwanza wateja wanakuwa hamna kabisa. Yaani anakuja mmoja mmoja sana. Ila nyakati za mvua ndio wateja wanakuja kwa wingi.
Na wakati huo wa kiangazi wateja ni wachache, lakini uzalishaji nao unaendelea au unaachana na hiyo kazi sasa?
Uzalishaji nakuwa nimesha uandaa toka mvua wakati wa masika. Kwa hiyo kiangazi mimi natunza tu ile mimea ambayo nimeshaiotesha. Kwa hiyo naitunza kile kiangazi kizima, inapofika wakati wa masika ndio sasa inakuwa iko kwenye soko.
Na kwa hiyo unaona kwamba kuna changizo lolote ambalo unachangia hapa wilayani kufanya wilaya kuondokana na uharibifu wa mazingira?
Ndiyo. Changizo lipo kwa sababu watu wakinunua si wanatunza mazingira. Kwa hiyo mimi na changizo kubwa sana kwa hapa wilayani.
Wewe unatambua hivyo?
Maana natambua, ndio maana hata walimu wanakuja kununua miti kwa ajili ya mashuleni.
Na serikali yenyewe wanaliona hilo na wanaona umuhimu wako?
Aise, kwenye umuhimu sijui kama wanalijua bado.
Lakini mara nyingi tunasikia wanasema kwamba pandeni miti ili iwatunze au tunzeni mazingira ya watunze. Sasa kwa wewe, kwa nini serikali isione kwamba iko haja ya wao kuona kwamba hiki unachofanya ni jambo jema?
Ina maana mimi sijafika kuwaeleza hili, lakini
Lakini walipaswa kujua.
ndiyo, ila kuna baadhi yao nilishaongea ongea nao wakasema watakuja kunikagua.
Aha. Ni changamoto gani ambayo hadi hivi sasa unayo na unaona kwamba hii inakufanya wewe usiwe na furaha katika kazi yako hii?
Oh, mi changamoto nakutana nazo nyingi, vitendea kazi ndio vinasumbua. Ndio changamoto yangu, na maji wakati wa kiangazi. Maji yanakuwa yanasumbua. Kuna baadhi ya miti haipendi maji ya chumvi.
Na kwa sasa hivi hapa miti unayezalisha au miche hasa unayezalisha ni aina gani?
Mchanganyiko. Miti ya matunda na miti ya mbao. Yaani ni mchanganyiko wa miti.
Na mti mmoja shilingi ngapi?
1000, kuna 2000.